Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Somo langu linaitwa nenda kwa wauzao, nenda kwa wauzao, na kitabu cha Mathayo sura 25 tusome kwa muda wako. Kuna wale wanawali 10, kuna wale wanawali 10 ambao watano walikuwa wana akili, watano hawana akili. Watano wao walinunua mafuta mapema ya akiba wakayaweka, watano hawakuweka mafuta ya akiba. Sasa kuanzia mstari wa 8 nitasoma hapo. Biblia inasema wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Haleluya. Anasema tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Kalabashanda makuria. Anasema taa zetu zinazimika, lakini wale wenye busara wakawajibu, wale wenye busara, wale wenye akili, wale wenye utashi, wakawajibu haya maneno, wakawajibu haya maneno wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni kwa wauzao mkanunue mafuta. Mafuta ni ishara ya neema. Mafuta ni ishara ya nguvu za Mungu. Mafuta ni ishara ya upako. Mafuta ni ishara ya uwepo wa Mungu. Anasema nendeni kwa wauzao. Aseme nenda kwa auzae, nendeni kwa wauzao, anamaanisha wako wengi. Haleluya. Kuna watu Mungu ameshawaamini kwenye maeneo mbalimbali yanayohusu neema yake. Kuna watu wana neema kwenye eneo la maombi, they pray. Nini? They pray too much, wanaomba sana, ni prayer machine, wana maombi kweli kweli, ni karakana za mashine. Mpaka karakana, ni karakana za maombi, ni mashine za maombi, zina pray, zinaomba, ni chuma, ni vyuma kweli kweli. Sasa hao kwenye eneo la maombi, hao ni wanauza neema. Ukiwafuatilia, ukiwasikiliza, ukifata audio zao, ukitoa sadaka, labda unapanda mbegu kwa ajili ya maisha, unatamani ile neema. Mungu, napanda kwa ajili ya hii neema. Ukifanya hivyo, nakwambia ukweli, zile neema walizokuwa nao zinakuja kwako. Kuna watu wana neema za maombi, kuna watu wana neema kwenye eneo la ndoa. Wao ndoa zao zina miaka kadha wa kadha, hazina magomvi, hawajaachana, wanaishi vizuri na wanamtumikia Mungu kwa amani kabisa. Kuna wengine wana neema kwenye eneo la biashara. Tafuta time, kaa nao, ongea nao, discuss nao, wafuatilie kama wana video, wanafundisha, wana audio, fuatilia. Au wanauza kwa kadri unavyo. Bible inasema kwenye Ezekiel 2:2, aliposema na mimi roho ikaniingia, na roho imebeba neema. Anasema aliposema na mimi, nilipomsikiliza mtu fulani roho ikaniingia. I have a testimony, nina shuhuda. Kuna watu wanasema kaka Koba, ni baada ya kusikiliza audio nimeomba kwa muda mrefu, wengine masaa 3, wengine masaa 5, wengine masaa 7, wengine masaa 10, wameomba non stop, yani wanaanza pap mpaka masaa 10, pap mpaka masaa 7, pap masaa 3. Wamebadilika kwa sababu gani? I have grace, nina neema kwenye eneo la maombi. Mungu kanisaidia tayari. Kwa mtu akitaka maombi anamtafuta mtu ambaye amesaidiwa na Bwana kwenye eneo la maombi. Hata mimi kuna watu nimewafuatilia. Pastor Peter Maenge, mchungaji wangu kipenzi kabisa, Bishop Israel Shaban, askofu wangu huyo, baba yangu kabisa, huyo baba yangu wa kiroho, huyo ana neema kwenye eneo la prayer. Nimemfuatilia, nimekaa naye pale, nimechungwa naye, ni taratibu neema inanivamia. Na in fact katika eneo la maombi yeye ndiye aliyeniombea. Siku moja alifundisha somo linaloitwa Roho ya Neema na Kuomba. Baada ya kufundisha lile somo, baada ya kufundisha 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 kufundisha, akasema pokea roho ya neema na kuomba. Mimi nikasema kai baba, naitaka. Baada ya somo mimi nikawa na kesha usiku, nikamwambia baba, nataka roho ya neema na kuomba, na mimi nataka niombe kama mchungaji wangu. Mchungaji wangu ni mtu ambaye anaweza asilale kabisa, ni mtu wa prayer sana, ni mtu wa prayer. Yaani ukitaka ujifunze maombi uhitaji usijui Yesu fufuka nikuone, uhitaji Petro ukimwona mchungaji wangu ni kama umewaona wale wazee wa kale wa prayer, ni jito la prayer kweli kweli.
Kwa hiyo nikamwomba Baba, na mimi nataka niombe kama mzee. Siku moja nikiwa kanisani nimelala, baada ya kuomba nimelala hivi mantasabila baburi ya manda, nikaona kama maono, sio kama ni maono, jitu moja jeupe linatokea mlangoni, linakuja linang'aa jeupe hivi. Alafu linafanana na mchungaji wangu vile vile, ile lenyewe ni jeupe linang'aa sana. Likaniita Paulo, alafu likasema pokea roho ya neema na kuomba. Ni kama mwanga ukatoka papo ukaniingia pu ulivoni oh mashadi kama lagadi ya mana ulivoniingia hidapu hivi, nikasuka pale kwenye nilikuwa nimelala madhabahuni, nikasuka papo, nikainuka voinuka, nikaanza kunena rimokoto. Tangu siku hiyo mimi maombi, kwa kadiri masaa yanavyozidi kwenda ndivyo kadiri napata energy ya kuendelea kuomba. It is grace, ni neema ya Bwana. Kwa mtu akitaka neema ya maombi anaweza akanifuatilia. Mimi kuna audio ziko nyingi Telegram, nafundishaga WhatsApp, unaweza mtu akanifuatilia akapata changes, akapata mabadiliko. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wana neema ya neno, kwenye eneo la neno Mungu ameshawasaidia hata wana neno. Haleluya. Wana neno, wanalielewa neno, wadanganyi wale hawadanganyiki. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kuna watu wana eneo kwenye wana neema kwenye maeneo ya uchumi. Mungu ameshafungua pipe ya uchumi kwao. Fuatilia watu, kaa chini ya watu. Kuna watu wana neema kwenye kalama, wanatembea kwenye kalama zote tisa. Fuatilia watu, kaa chini ya hawa na utaona mabadiliko makubwa. Nenda kwa wauzao, hao ndo watu wanaouza. Kuna watu wanauza, wanafanya biashara ya neema. Hiyo utoi hela, ukimsikiliza umepata neema. Kutoa hela labda uamue kutumika pamoja naye, unatoa sadaka yako ili unasapoti huduma. Kwa ukisapoti, uwezi ukasapoti mafuta na ile neema ikakuacha. Ukisapoti huduma ya mtu, neema aliyokuwa nayo inakaa juu yako. So nini ufanye? Tafuta wauzao. Kuna wauzao wengi. Tafute Pastor Peter Maenge, anauza neema ya maombi. Bishop Poza anauza neema ya power na kutembea kwenye kalama zote tisa. Ukimfuatilia, ukimsikiza, utakuwa na kalama zote tisa na utatembea. Mfuatilie mtu kama Bishop Dickson Cornel Kabigumila, mtu wa neno. Mfuatilie David Oyedepo kwa Tanzania, mfuatilie Bishop Gwajima. Fuatilia watu wa moto, utakuwa na mabadiliko. Hao ni watu wanaouza neema. Kuna watu wanauza. Nenda kwa wauzao. Lepa sandi maladigabala. Nenda kwa wauzao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami nataka nikuombee neema ya maombi. Mungu amenisaidia kwenye neema ya maombi katika jina la Yesu. Pokea neema ya maombi hapo hapo ulipo. Mashadi kamante pregida bosa, neema ya maombi ikakuvamie na ukawe mtu ambaye hautokuwa mtu wa kawaida. Usistruggle tena kwenye eneo la maombi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda kwa wauzao kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah.